Sana siku ya leo tunakukaribisha tena. Asante kwa kuchukua time yako na kujiunga na sisi wenye mnatufuatilia Facebook, YouTube. Thank you very much for your time. Na nataka nikaribisha our bishop, our counselor atuelekeze kwa mambo mawili matatu concerning na ni continuation ya maisha, kwa sababu hii show nia yetu ni kueducate na kujaribu kukuinform ili unakaa uko informed. Na kabla tu introduce topic ya siku ya leo, ni allow nikaribishe bishop pale awakaribishe. Ashasherekea Mother's Day vizuri na nafikiria wiki imeanza vizuri. Karibu Bishop.
Thank you so much. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu, na pia nawakaribisha katika jambo hili ambalo tutajadili siku ya leo, ambaye inaitwa vijana siku ya leo. Yeah.
Kuna mtu anajiuliza jana Sunday Bishop mmekuwaje? Unajua kuna watu wanapendaga kujua mambo imekuwa Sunday imekuwaje.
Sunday yetu imekuwa nzuri, ibada imekuwa nzuri. Jana tumekuwa na ibada ya vijana, vijana ndio walikuwa wanaongoza kila kitu, na mimi ilikuwa siku yangu ya kuketi chini na kuangalia, na ninawapongeza sana sana sana. Huwezi kuelewa kama kijana anaweza kuwa na jambo la msaada ndani yake until umpatie platform, akifanya kile anafanya. Wakati huo ndio utaanza yani kumuelewa. Yes.
True. Na mimi tangu kitambo nimekujua wakati umekuwa pale Sayari, nimeona uko na roho ya vijana. But majority of the ministries wana focus sana without kujua ya kwamba wakati wataondoka kwenye zile positions ama ile nafasi, kuna watu ambao wanashindwa. Unapata kijana ameachiwa ministry kwa mfano, na unapata haelewi kitu chochote kwa sababu hako involved. Do you think kuna necessity ama umuhimu wa kuwaonyesha mapema kile ambacho mnakifanya, ama wanafaa kukuja wajulie mbele mbele?
Ile training ambayo ni nzuri sana ni kutembea tembea na mtu ndio ujue. Elisha alitembea na Elijah akawa prepared kuelewa hii safari ya manabii inakuwaga namna gani, na alitembea naye almost 15 years akitumika kwake. Yesu alitembea na wanafunzi ndio sasa waanze kujua ni kitu gani. Kwa hivyo jambo lolote ni wewe mwenyewe utembee na yule ambaye anakuwa mentor wako, utajifundisha mambo mengi sana. Na pia hata kama ni hivyo, kuna wakati Yesu alikuwa anatuma watu hawa ambaye ni wanafunzi, anaangalia wanafanya namna gani, na training ni kama ile tu ya chui. Chui anaweza kwenda na ashike mtoto wa swara na hamuui, anakuja anapatia watoto wake na anamwachilia aone tu watabehave namna gani, wataanza kumkibisa namna gani, watamkamata namna gani. Lakini mama akiona ya kwamba ai, yule mtoto atatoroka, anakimbia tena, anamshika, anamrudisha hapa. Yani training is very very important. Lakini training ni gani? Especially wachungaji, msiogope kupatia vijana. Na njia kubwa ambaye ni challenge kubwa nimeona wachungaji wengi wanaangalia vijana wanavaa namna gani, nywele yao imekaa namna gani, wanadansi kwa njia gani na mambo kama hayo. Let us not judge them, lakini ndani ya hilo jambo kuna mambo ambaye sasa mlango utafunguka, uanze kuwakaribia, uwafundishe. Mimi naamini hivi, pea mtu kitu akosee, ndio umrekebishe kwa makosa, kuliko kukaa na mtu na unaogopa kumpatia ili ati asije akakosea.
Kwa kile ambacho
Yeah, haumsaidii. Kwa hiyo hebu akosee ndio msaidie.
nataka tu, nataka tu tuanze tuanze direct na pale tu ambapo nitakuintroduce pale kwa concerning, kuna wale ambao wanasema vijana ni viongozi wa kesho, ndio kwa sababu mada yetu, mpenzi mtazamaji, ni youth today, na tutajua vijana wako wapi maeneo tofauti tofauti. Na mpenzi mtazamaji, kabla tujaingia sana, ili tusikate hii video, nikubalie ni kuruhusu concerning na internet ambayo iko safi kabisa, internet ambayo iko faster, na nakukumbusha about smart Smarter bundles, bundles ambazo zinapeanwa kwenye tu mtandao wa Airtel smartphone, home of smartphone network. Ukiwa na 1000 shillings unapewa bundles 30 GB. Just imagine unapewa 1 GB daily, alafu unapewa 400 minutes across network, alafu kila siku unapewa 100 minutes Airtel to Airtel calls, na ukiwithdraw pesa kwenye mtandao wa Airtel unarudishiwa zile transaction charges, na pia kulipa kwenye paybill. Kwa mfano kama unatoa pesa zako kutoka kwenye benki ukileta kwenye Airtel Money haukatwi kitu chochote. Kwa hivyo kama unahitaji internet ambayo iko safi kabisa, MiFi, laini za Airtel, unaweza niandikia pale na mambo yanakuwa yako safi kabisa. Bishop, tukiendelea, kuna wale wanasema vijana ni viongozi wa kesho. Sijui kwa nini kuna hiyo idea tunapozungumzia our topic ya youth today.
Naweza kukubaliana na hilo jambo, lakini jinsi ya kulitekeleza ndio shida. Vijana, yes, ni viongozi wa kesho, lakini lazima tukifika kesho tuwe tumetembea nao ndio tuwafikishe kesho yao. Na niseme ya kwamba tusije tukawatega, ni kwa sababu watajuaje kesho? Safari nilikuwa ninaona nikiwa mdogo, babangu akitaka yani kunitembeza katika forest, anaenda mbele yangu anachukua yani zamani wazee walikuwa wanatembea na panga na kichakani, akikuta hizi thorns anakata, anatengeneza njia na unaanza kuona. Nikiwa mdogo, that was back 1968 hapo, nilikuwa ninaona baba yangu alikuwa anachoma makaa na ninaenda na ninakaa karibu na yeye, na mti akikata ukielekea yani kuanguka, kuna vile alikuwa anashauri mtu, nenda kaa pale, ama anakuambia nenda mbali. Na nikaanza kujifundisha jinsi ya kukata miti nikiwa mdogo sana, na tena jinsi ya kupanga hiyo miti, yani ndio ichomwe makaa, nilijifundisha nikiwa mdogo. Kwa hivyo kijana kukaa karibu na mzee atajifundisha mambo mengi sana. Shida yetu wa Afrika hatujui kumentor. Unaona kijana anaweza kuja mahala ambapo wazee labda wamekaa wanachija, unasikia we fukuza huyo kijana atatusumbua hapa, fukuza. Yani hawaoni umaana. Swali ni atajuaje kuchija? Atajuaje kuchoma nyama? Kwa hivyo mambo mengi tunafanya even in the churches. Unaweza kuona ya kwamba mchungaji anafukuza yani watoto ama vijana ati labda watasubua na mambo kama hayo. No, kuna mambo ya kujifundisha, na nikiongea hivyo, unaona hata chokora si vyema wakija wanafukuzwa. Hapana, watajuaje juu ya maisha? Waketishe mahali hapo, waongeleshe kwa lugha nzuri, maneno matamu, na uambie okay, mtulie hapa na nitawashughulikia. Yani unawapatia hope. So kuna mambo mengi sana ninaangalia na ninaona ya kwamba haina msingi. Vijana wetu hatujaweza kuwa na nafasi nao hata kuwashauri, hatuwashauri kwa ile njia ambayo inafaa. Na kwa hivyo mzazi sometimes ama mtu mzima, I mean mtu mkubwa, anaona ni kana kwamba vijana wanasumbua. Vijana hawasumbui. Lakini nijiulize leo hii ambaye tuko kweli na vijana katika nchi? Yani kijana ni nani? When we talk about youth, huyu youth ni nani? Kijana ni nani? Na wakati ninaongea juu ya kijana, naongea kijana wa kike na wa kiume. In fact, nowadays kama hatutachunga vizuri, yaweza kuwa tunalea watoto wetu kama broilers, yani vifaranga vya broilers, yani hawana nguvu ndani yake vile. Ni vyema kuzoesha mtoto, na Biblia inasema ya kwamba train up a child. Kwa hivyo kutrain si kitu rahisi, ni kitu ambacho unastahili kuangalia sana. Huyu kijana hata kama ameharibika kiasi gani, Nitamubadilisha namna gani awe kile ambacho ninataka. Si katai, yes, kuna wale ambaye ni vichwa ngumu, lakini usifike pale tu kwa kichwa ngumu, unaweza kumtame. If we know how to tame dogs, if you know how to tame leopards, lions na vitu kama hizo, kwa nini tuone kama vijana wetu ni vichwa ngumu? Kwa hivyo jambo moja la kujiuliza, je, zamani vijana walikuwa wanategemewa? Nakumbuka kwetu kama tungesikia duru imepigwa mahali, kile kijana alikuwa anatoa fimbo yake. Sisi katika nini cube, kijana hangekaa bila fimbo. Tulikuwa na fimbo na tulikuwa na panga. Kwa hivyo ukisikia na tulikuwa na torch yani watu wa rika yetu, lakini there before hakukuwa na mambo ya tochi na mambo kama hayo. Lakini usikie kuna duru imepigwa, watu wanapiga duru ng'ambo ile ingine, he, hatugojei na vijana tunaitana mara moja. Unajua nyumba hazikukuwa mbali sana, na wewe unachomoka, yule anachomoka, huyo mwingine anachomoka, na tunakimbia, tunaenda kufanya nini? Kuokoa. Na kama kutatokea labda shida fulani, vijana ndio walikuwa wanafuatilia. Ya, zamani kama tribe moja inaitwa Wakikuyu, ungekuta vijana wa Wamasai wanakuja wanaiba ng'ombe na wanaiba wasichana, nao Wakikuyu wanajipanga wanaenda huko kwao wanaiba ng'ombe, wanaiba wasichana.
Hiyo ni hiyo siku sasa.
Hizo ni siku za babu zetu, lakini wakati wetu kijana alikuwa anategemewa sana, na kijana alikuwa anaangaliwa na nguvu yake. Nakumbuka mahali nimeoa, kuna my sister in law akijenga nyumba yake. Wakati huo nilikuwa ninaongoza youth katika kanisa letu, sitaki kutaja taja sana majina ya kanisa, na pia nilikuwa na ushirika wa na youth mkubwa sana, na nilikuwa nimeshikamanisha dini nyingi, karibu dini tano. Sasa nikawaambia kuhubiri, hatutahubiri tu kwa Biblia, na nikaenda pale. Okay, hata baba hakujua ya kwamba nitakuja kuoa kwake.
Unajua nimesikia kuna someone else is also talking, so nashindwa, am I alone?
Hebu okay. Okay, kidogo kidogo karibu.
Ama mko aje? How are you?
Okay, mko aje?
There's a certain guy who is talking there.
Okay, wacha tusikize kwanza alafu ni wa unmute. Eh?
Ni kama there is someone preaching.
So ukawa unazungumza ya kwamba kuna kidogo tu unmute hawa.
Okay.
So ukawa unaeleza mlikuwa mnategemewa.
Yes. Sasa nikaenda okay, huyo mzee alikuwa wa kuheshimika, alikuwa mzee wa kanisa, na nikaenda na nikasema ya kwamba siku ya kuchimba msingi asitafute watu wa kulipwa, tutakuja kusaidia. Na nikiwa mahali pale nilikuwa na nguvu mimi, nikiingia kuchimba hiyo mchanga ilikuwa inatolewa na watu zaidi ya sita, na mzee kumbe alikuwa pale anaangalia mahali panakuwa gumu, unasikia ameitana, "Hey, Elijah kuja," na ninaingia bahali pale. Sasa wakati tena wa kuweka slab, nikamwambia tena tutasaidia wewe. Hapo ndio sasa alinipenda, kwa sababu mahali wengine wanashindwa kutembeza wheelbarrow, mimi nilikuwa ninaenda kama niko kwa hewa. Kwa hivyo kijana ni wa kutegemewa, ako na nguvu ambaye inaweza kusaidia na inasaidia kwa mambo mengi sana. Lakini saa hii tunaongea vijana wengi, si wote, lakini the majority. In fact hata nikiwa na hii miaka niko naye, vijana wengi siwezi kugonga ngumi mbili kabla hajaenda chini. Wameisha, ni watu wamekuwa ovyo. Ni kwa nini? Ni makosa yao ama ni makosa ya wazazi? Na hata kama ni makosa ya wazazi, kanisa inachangia wapi? Na pia Serikali inachangia wapi? Kwa hivyo tutaangalia kwa njia zote na tuone kama vijana wanapatiwa nafasi ya kutosha. Na unaona ya kwamba vijana wetu tunasema ndio kesho yetu, ndio wanatubebea. Yaani kijana atajuaje kuongea na msichana lakini kwa njia ambaye ni nzuri? Kijana anawezaje kuaminika? Unawezekana msichana na umlinde na usimharibu na arudi akiwa salama, kama zamani vile mambo ilikuwa. Vijana walikuwa wanaenda nyimbo zao na wasichana, lakini hakuna yule ambaye angepata mimba ovyo ovyo. Hapana, ilikuwa jambo la aibu msichana kupata mimba akiwa kwao. So ni kitu gani hiki? Ukikosa njia hii utatafuta njia badala, na kwa sababu ya vijana wetu maybe wamekosa msaada kwa wazazi, na amefika wakati ambaye anashindwa, niulize nani? Hili jambo linanitatiza, nitauliza nani? Hili jambo nimekutana na challenge fulani, nitauliza nani? Ukienda kwa baba ako so busy, ukienda kwa mzee wa mtaa ako somehow busy, ukienda kwa mchungaji anahaibikia mambo mengine na ako na programs zake.
Kama anataka kidogo.
Yani ni kana kwamba vijana hatujawakamata vile walivyo.
Okay, uko sawa saa hii? Yao network yao bado iko na sawa.
Okay.
Na hapo ndo Bishop, kuna mtu alikuwa ameuliza swali about vijana kujielewa.
Yes.
Kuna mtu alikuwa amezungumzia unapata wazazi they are pushing their, kama ni wasichana, they are being pushed only to have the female friends, ama ni kijana anaambiwa tu unaweza kuwa tu na marafiki kijana, na unapata at the end of the day tumeona watu they end up kuwa na uhusiano the boys sasa because nimeonyeshwa like the girls are not even supposed to there, wanakuwa kuna homosexuality, kuna vitu kama lesbianism. So do you think there is something wrong concerning the way we are pushing our watoto wetu vijana kwa ndani ya uhusiano?
Yeah. Yes.
Aha.
Training, narudi pale. Train your child. Now, kama Biblia inasema hivyo, what is training? Training inachukua miaka mingapi? Daktari anachukua miaka 7 ndio sasa asome mambo ya udaktari, na pia anakuja nakaa under someone kwa mwaka tena moja. Mwalimu anachukua miaka kuwa trained, kuwa yani utahadu watoto namna gani, utasomesha namna gani na mambo kama hayo, how to punish a child na mambo kama hayo. Sasa kutrain a child si kumpea tu chakula. Kuna mambo mengi ambaye tunaweza kuwa pale. Hebu nirudi mahali ambapo umesema fear ndio imesababisha haya mambo, na fear still tunaweza kuinterpret fear as a punishment. Ni kwa sababu ninaogopa mtoto wangu asiongee na vijana, asiambiwe mambo mabaya. Huo ni upuzi kwa njia ingine. Hebu nitumie hiyo maneno so that I may provoke watu.
Unanisikia? Mi nafanyanga kazi ya nywele.
We, she
Mi ni msusi. Hata nikiwa Huruma nilikuwa nasuka.
sawa, sawa, huyu ni kama alimute mic na akatoka.
Oh,
Akatoka. Sawa sawa.
okay. Sasa nilikuwa ninasema ya kwamba training, tuna miss opportunities ya kutrain watoto wetu wa kike na wa kiume ni kwa sababu ya kitu kinaitwa the fear. Unaamini namna gani mtoto wako wa kike atakuja kujua kuongea na mume wake kama hautampitishia sehemu za training? And number two, kuna mambo tunasema ni theory na kuna mambo ambayo ni practical. Wakati hebu tukubali hivi, kuanzia mtoto kufika miaka 5 yani kwenda juu mpaka pale miaka 10 anafundishwa kozi za nyumbani, ondoa hiyo sahani hapo, chukua, toa hiyo kifagio pale, weka pale. Akaanza kufundishwa mambo ya namna hiyo, na tena kuanzia pale miaka 10 hadi 15 anafundishwa hata kupelekea mtu chakula kwa yani mezani na mambo kama hayo. Now Changes za vile yani mtu amezaliwa, Maumbile inaenda ikibadilika, na hapa tukubali kabisa, mtoto wa 12 to 15 huwezi kumconfuse ati hajui mambo, yani unamshika tu ni mtoto anajua mengi.
Maumbile. Na wamesoma pia.
Sasa pale, kwa sababu hormones zinatawala mili yao, sasa unaona ya kwamba msichana anavutiwa na kijana wa kiume, kijana wa kiume anavutiwa na msichana, na hawa watu wanataka kukaa pamoja. Huu ndio wakati mzuri wa kuanza kufundisha na uanze kuwaelezea maisha yanakuwaga namna hii, pati za mwili zinaanza, utasikia zikireact kwa njia hii na hii na hii. Uwaambie pasipo kuwahaibikia, usione haya kwao, ukiwashauri, ukiwaambia mambo. Na jambo number one, nilizungumza hili jambo but hebu nirudie. Nikikuta msichana wangu wako hapa sebuleni na kijana na wanaongea na mimi nimetoka nje, jambo number one, kama mtu wa kawaida utafikiria nini?
Okay, siku zetu hatukuwa tunaruhusiwa hata kufanya kitu kama hiyo, so inaonekana ni
Yani macho peke yake ile utatupiwa inaweza kuandikwa chapter nyingi sana, but kile kinatutesa kama wazazi kwa watoto wetu ni judgment. Unajaji kabla hata haujajua ni kitu gani kinaendelea. Hebu tuwashike tu, ni vijana, wanaweza kuwa na mambo yao, wanaweza kuwa na evil minds. Utawasaidia namna gani? Jambo number one, si mimi ni baba ya msichana ama ni mama ya msichana, wasalimie kwanza, wanasikia ni accommodated. Unajua wazazi wa zamani walikuwa wakichapa watoto, wanachapa wote, hata wajirani nini. Nakumbuka mama yangu, sijui tulimkasirisha namna gani, na tukawa na vijana ambayo walikuwa wametutembelea. Hey, hiyo nyumba tulichapwa na tulikuwa tunachapwa na mwiko, eh? Mpaka wale yani vijana walikuwa wamekuja kututembelea, hey, wote, kila mtu alitoka na kiboko yake pale, alichapwa. Nao nataka tubadilishe na tukuje pale juu ya training.
Endelea.
Na sasa kama ni training, jambo number one, reception itakuwaje? Wasalimie. Hey, ninaona huko na mgeni. Introduce your visitor ama your guest. Anasema hey, huyu ni fulani wa fulani, amekuja kunitembelea, sijui tulikuwa tunataka tuangalie, yeye anaelewa hesabu kuniliko na mambo kama hayo, yani anaweza kusema anything, ama amekuja tu, yani tuko holiday, tunataka kukaa hapa. Okay, hawa vijana wanaweza kuwa wanakaa pamoja, lakini do not forget ya kwamba huyu ni msichana, huyu ni kijana. Jambo namba 2, kabla uanze kuwaambia mambo, muulize, na umetengenezea rafiki yako kinywaji? Hapana, hakukukuwa na maziwa sijui nini. Na unajua vijana wanataka vitu tamu tamu. Upatie, yani mambo ya training ni gharama, mupatie hata kama ni 100. Nenda nunua soda hapo, mkuje basi mkunywa nyinyi wawili, ama hata 50 mtagawana, chupa moja mtagawana. Na pale pale unakaa wewe ni mwerefu, wewe uko na masikio ya kusikia, usikae hapo, lakini umakinike na unaweza kusikia vile wanaongea, hata unaweza pita mahali pale, kisha baadaye si ni kuwakuta wewe uliwakuta huyu yani mgeni akitaka yani kuondoka, unaita labda msichana wangu na ninamwambia na fikisha yani rafiki yako kwa gate, halafu kuja ninataka nikutume.
Na kwa sababu ya kumuongelesha na amani, nimetengeneza nafasi ya kukaa chini naye na ninaanza kumfundisha, hamujafanya vibaya.
Kanjo, Kanjo, Kanjo ni aje? Hawa leo wana mute mic na unanisikia? Sawa, Bishop, kuna mtu sijui nikurudishe nyuma ama tujibu hii swali yenye umejibu. Wacha tuanzie na hii ya latest.
Yes.
Umesema wako wamekuja nyumbani. Is it advisable? Unajua kitambo sisi hata girlfriend hata ungefaa uonekane na yeye kwa barabara. Why do you think it is safe kwa kama una msichana kama mzazi kukubalia watoto wako kuja place like nyumbani instead ya wapelekane kwa hoteli na pengine out mahali watabarizi na kitu kama hiyo? Why do you think it is safe kwa vijana wakutane mahali kama nyumbani?
Okay. Wakikutana nyumbani, niko na opportunity nzuri sana ya kuma mentor na kuwamonta. Kuwamonta ni hivyo sasa, nimesema si msichana wangu amemfikisha pale kwa geti, amerudi, nitaanza kumpa ushauri ni wapi mnaweza kwenda mupite mipaka iwaletee shida, yani mnastahili kukaa namna gani na hakuna shida ambayo inaweza tokea, ni mambo gani mnaweza ongea na ni yapi mnaweza kuavoid na mambo kama hayo. Kwa hivyo uoga wetu na judgments zetu ndizo zimeharibu percentage kubwa ya watoto wetu. Yes.
Kuna mtu alikuwa ameuliza swali la house girl, uliongelea mambo na kufundisha mtoto wa kike ama wa kiume responsibility.
Kuelewa.
Lakini saa hii tunaona kuna watu wengi ambao wako na house girl, na hiyo topic kuna mtu alikuwa amerequest tutajaribu kuifanya house girl na parenting. Na mtu anauliza mtoto amelelewa mahali kuna house girl, house girl ndio kila kitu, ndio anafua everything, ndio anafanya nini. Do you think pia wazazi japokuwa house girl ako kazi, parents using their house girl too much, na kuna kwa wakati ulikuwa unazungumzia story sana huu mtoto msichana tumtumie kwa mfano, anakosa kujua responsibility at the end of the day.
Wanawadhamini zaidi.
Is it also affecting youth?
Yes,
Yeah.
hiyo ina affect sana, ni kwa sababu wazazi wanahesabu ya kwamba huyu msichana analipwa, na kama analipwa kile hatujui, huyu ambaye anakaa na mtoto sana, uhusiano umeingiaje? Kwa hivyo hapa lazima tuangalie sana. Unaona, ukifugia msichana na inaitwa namna gani hii manke, siku ya kwanza ataogopa sana. Siku ya pili ataanza kuzoea kidogo, lakini wakikaa mwezi, miezi miwili wakiwa tu na manke, hey, unaweza kukuta ya kwamba anapenda sana kucheza na manke kuliko binadamu. Kwa hivyo kuna mambo tunastahili kuangalia sana, licha na kwamba ndio tunaweza kuajiri wasaidizi nyumbani, especially wale tunasema ni maids, na tunaweza kuwaajiri mahali pale watusaidie kulingana na zile kazi ambayo tunafanya na mambo kama hayo, lakini mimi siungi mkono kwa sababu ati niko na mali na mke wangu hafanyi kazi, halafu anadai ni ajiri maid, anakuja kufanya nini?
Kusaidia tu kazi pengine.
Hiyo haifai, huo ni uzembe. Kama mama si mgonjwa na labda ako mzima, ati kwa sababu ya klasi yangu ndio sasa ni ajiri nini ndio aone ya kwamba tuko mbele. Hiyo haifai. Kwa hivyo hii maisha ni vyema sana kuyaangalia. Maid hebu ndio asaidie kazi, lakini uchunge sana mtoto wako especially from 10 onward. Unaweza kumlea hata akioleka, hajui kupika, hajui kuosha nguo, hajui yani mambo mengi hajui. Nakumbuka msichana mmoja alioleka mahali na mume wake akamwambia, mimi ninatamani kula ugali. Akamwambia nitakupikia. Akachukua sufuria na ameakisha jiko pale, yes, akaweka maji baridi, akachukua uga akaukoroga ikiwa hapa chini, halafu kisha baadaye ndio anawekelea kwa kwa jiko. Hiyo hata kama utafanya namna gani haiwezi iva. Lakini makosa si yake, makosa mama yake hakumfundisha. Na pale nakubaliana na yule aliyesema ya kwamba asiyefundishwa na mamake atafundishwa na, unajua dunia ikikufundisha inakuhaibisha.
Na
Kwa hivyo kuna mambo mengi sana we are supposed to be very very careful tunapoyafanya. Mengine tunaweza kusema ni maendeleo, lakini si maendeleo.
Kuna swali lingine la mwisho ndio pengine utuongezee a point pale, naona tuko na like 10 minutes. We are able to manage ama kumonitor hiyo physical relationship ambayo mnaruhusu msichana wako ama kijana wako anatembea nyumbani, unajua ana date nani na wanaenda wapi.
Exactly.
But kuna wale wazazi ambao they have ability, kama ni simu za watoto wao wanawanunulia simu, wanaweka track, there's a way unaweza track mtoto wako ni nini anafanya mtandaoni. But of course that's not a solution because maybe you don't have that time ama kuelewa kule. Talk about because our topic ni youth today. Mzazi anaweza kuelewa nao ile uhusiano ya mtoto wake online because this youth relationship zao mingi zinafanyika online.
Kuna kitu tunaweza kujidanganya. Hata ununue hiyo simu na uweke track, wako beyond kile wewe unafikiria, na hata anaweza kuiacha na ako na simu ingine, lakini wewe hata hujui. Shida si suluhisho sio kuwafanya hivyo. Suluhisho nilikuwa nimesema there before, tuwe marafiki wa watoto wetu. Know how to talk na mtoto wako, mpatie hope, usimwonyeshe anafanya dhambi, yani makosa every time anaongea na huyu, nani huyo unaongea naye, nani huyo umepigia, yani unamuongelesha kwa mambo ya kutisatisha. No, ukifanya mtoto wako kuwa rafiki yako, hata kuficha jambo, kwa sababu kama juzi kuna mtoto wangu alikuja akaniambia, "Dad, nilikuwa na rafiki yangu na ilikuwa na mahali imefika," akanielezea, akaniuliza, "What is your input in this?" Nilipata nafasi nzuri sana, tukakaa chini, tukaongea, tukaongea mpaka akaniambia, "Hey dad, nimeelewa kweli, kama singekuuliza kumbe ningepotelea hapa." Unamwambia na usimfiche.
Hiyo uhuru inatoka wapi saa hiyo? Because especially mtoto kuapproach mzazi wake concerning na uhusiano
Okay, ni kwa sababu umemfanya kuwa rafiki yako, na kuwa rafiki ni kama wewe ni rafiki yangu, ni kitu gani naweza kukuficha?
Si rahisi.
Ni kitu gani wewe unaweza kunificha? Kwa hivyo hivyo ndivyo ninataka kuleta, na haimaanishi ya kwamba kuwa rafiki. Unajua rafiki anaweza kuja hata akukemee kwa lile jambo ambaye anaona unafanya vibaya. Kwa hivyo hii haiondoi ya kwamba mzazi kuongelesha mtoto wake kama mzazi na pia kumwelekeza hii njia ambayo unapitia si nzuri, haya mambo ambayo unafanya si mazuri, lakini mnaongea in a very friendly way, na hata ikifika wakati wa punishment unamwelekeza kwa nini ni kupunish, lakini si ya kwamba every time ni kufokea mtoto. Kufokea mtoto throughout, unaanza kuweka ile fear, anaanza kuona kama wewe ni adui. Ukimwambia mambo yake, kesho yake ndio sasa utaanza every time ukimuongelesha na una relate, hata kama ni mambo ambayo ni irrelevant, unaanza kumwambia na unajua, yani juzi niliona ulifanya, yani mambo kama hayo inaondoa imani kwa watoto wetu.
Okay, Esilove, thank you for kushare share na kulike pale. Sijui kama kuna mtu ako na swali na naona mic zote ziko muted. I don't know if kama kuna mtu ako na swali, but thank you for liking na kushare. Kama kuna mtu mwenye ana swali mwingine, Bishop, ulikuwa uzungumzie youth na kanisa, youth and society na nchi. Sijui kama una points kama hizo unaweza ongeza for the 6 minutes to
Hebu tuanzie tu pale pale. Nikiwa na mtoto wangu na mimi ama bishop, na mtoto wangu nimemlea na amefika mahali Ameona yani hapendi kanisa, nitadeal naye kwa njia gani? Jambo la kwanza, I'm not supposed to force my children. Nahitaji kuengage watoto wangu katika dialogue. Tunaongea, hebu yani watoto wako wajue hisia zako, yeah. Na usiseme as if uko na bitterness, usiseme as if unawajaji ya kwamba sasa mimi ni bishop na mumenihaibisha nyinyi, ni yani munapenda tu mambo ya shetani na mambo kama hayo. No, ongea naye ama ongea nao, lakini kwa njia, kwa sababu mimi ndiye bishop, watoto wangu wako na maisha yao, wamezaliwa kivyao. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba ninatamani wapende Mungu vile ninampenda. Kuna kazi yangu ya kufanya kwao. Tunaweza kuargue mambo mengi. Hebu niwaulize, ni kitu gani mnaona kweli kabisa you are not fitting in the church? Ni kitu gani mnaona kinasinya? Ni yani uwafungulie moyo na wafunguke kwako, na yani mnakuwa ni kama jokes. Even sometimes mimi nachukuaga watoto wangu na wapeleka kwa hotel na tunakaa mahali pale. Saa hii ninafurahi ya kwamba huyu mmoja ametangulia kumpenda Mungu na akaingia kanisani kabisa. Haya, kitinda mimba naye amefuata ile njia, na hata hawa maybe wamebakia ni yani si ya kwamba ni watege na nawaambia, si mnaona mnaachwa na fulani, si unaona, si mubehave kama mtoto. Kama kuna kitu watoto wanachukia ni kumfananisha na mtu fulani.
Hawawezi fanana.
Si unaona mtoto wa bishop yani fulani vile anafanya, vile anakaa, vile anatumika mbele ya Mungu. Hapana, mtoto wako ni wako, na si usimfananishe na mtoto wa jirani, usimfananishe na mtoto wa mtu fulani. Maisha yake ni yake.
Bishop, kuna issue na
Mpeleke mkunywe chai na yeye, mwelezee tamanio la moyo wako, si ya kwamba unamuamrisha. Mwambie tamanio la moyo wako, especially from 15 upward. Usitumie mambo ya nguvu, tumia mambo ya dialogue.
True.
Yeah.
Kuna watu wako na issue na Gen Z. We have 3 minutes. Huh? Gen Z ama youth wako na shida na serikali because ni kama wanahisi hawasikizwi na inafanya wako na bitterness fulani na hiyo hawatasaidiwa, okay, watasaidiwa na nani?
Yeah.
Is it the church? Is it the parents? Now it is the government. Hatusikizwi, mnatuambia tusome, tunapata kazi, tupate kazi, but at the end of the day that's not what we are getting. Who should talk on
Mtoto wako akikuuliza swali ukose kumjibu, na kama utamjibu umujibu kwa njia ambaye si halali, ataenda kutafuta suluhisho. Kuna mambo serikali wanastahili kuongea na waongee in a very open way. Number one, hawa youth wote ambaye wamesoma wanaweza kutoshea kwa maofisi?
Ni ngumu.
Ni ngumu, lakini serikali ni mzazi wa Kenya. For example, President of Kenya is the father of the nation. Na wakati watoto wake wanapiga kelele kule, anastahili kufungua masikio, awaite, hata kama hatawaita State House, anaweza kutembea region to region ama county to county na ujumbe mmoja, aongee mpango wa serikali. Wale watapata kazi, kwa nini wapate? Qualification ni gani? Kwa sababu kazi ni nyingi. Kuna mambo ya police, kuna mambo ya KDF, kuna mambo ya pilots, kuna mambo ya kuendesha meli, kuna mambo ya ukulima, kuna mambo ya ufugaji. Yaani kazi zimejaa. Shida ni kwamba serikali wanakuwa boss, na unajua yani hata wewe ukiwa boss kwako nyumbani hautafit. Mara nyingi utakuta ya kwamba you quarrel with your wife, you quarrel with your children, ni kwa sababu unajiona wewe ni boss. Na serikali mahali inakosea ni hapa. Kijana anapouliza jambo, nilisikia mahali pengine president Aliulizwa swali na siogopi kusema hivi, na yule kijana maybe alikuwa kuna jambo alikuwa anataka kutoa maoni yake, na hiyo tunasemaga ni mapendekezo. Even in the church unaweza kuona mtu amesimama na anapendekeza jambo, usimupuuze, mwelekeze na umwambie okay, hili jambo ambaye umelisema ni nzuri, lakini tutaliangalia polepole kwa sababu linahitaji hekima ya juu. Lakini kasikia president amejibu mtu na akamwambia, mambo haya yote umeyasema, gojea wakati wako ukiwa president.
Ngoja wakati
Hiyo ni matusi. Hata ukiwa president ndio utayatekeleza, ndio utayafanya. Hayo ni matusi. Hebu tuchukue huyo mtu, si ni mtu mzima? Si ni mwana Kenya? Si ni mwenye Kenya? Si ndiye analipa ushuru?
ndio analipa pesa.
Si ndiye analipa, ameajiri hii serikali? Ni kitu gani atafanya? Ataenda ataongea na mtu mwingine, atamwambia mimi nimeuliza swali, baada ya kujibiwa nimetukanwa. Wewe unaonaje? Wamekuwa wangapi? Wawili. Wataenda, kila mtu ako na rafiki yake, wanaenda wakiongezeka, wakiongezeka, wakiongezeka. The last minute watasema we must oppose this government. Nani alitengeneza yale mambo? Ni yule aliyewajibu kwa njia ambaye siyo sahihi. Yeah.
Shi ni aje?
Poa poa sana.
Najua umetusikiza tangu mapema, sijui kama umetusikiza poa. Leo tumekuwa tunazungumzia youth today, sijui kama ulikuwa na swali ama ni kuchangia tu.
Are you today?
Ndio tulikuwa tunaongelea vijana kama nyinyi.
Oh, mimi sijaingia kitambo.
Okay, sawa kama okay, shughulikia.
Sasa kwanza niende.
Wacha ni Kanjo, kama Kanjo ni aje? Kanjo ameenda pia, sawa. So Bishop, unaweza wazungumzia mambo na the last, in conclusion ujaribu tu kuzungumzia kwa nini vijana wanakaa mbali from parents, kuna misunderstanding, same gender umezungumzia, responsibility of youth umesema kazi ambayo wanaweza fanya, online youth pia hiyo nafikiria umechangia.
Yeah.
AC Labs, sijui kama unaweza join uulize swali yako ama utaiandika tu hapo kama uko na swali Bishop, as we conclude.
Okay, now hebu niseme hivi kwa njia ambaye although tutaongea kwa undani na tuone kwa nini vijana wetu wameingilia mpaka mambo ya drugs. Ni kupenda kwao ama kuna msukumo? Lakini hebu nirudi nyuma kidogo niseme ya kwamba vijana wanapouliza jambo, hebu wajibiwe, lakini kwa njia ya ufasaha. Wasijibiwe tu kana kwamba yani ni kana kwamba wanapuuzwa. Kupuuza kijana si vizuri. Tuanzie kwa wazazi, tuende kanisani. Hata vijana wangu hata wanaweza kuja na waulize jambo, yani jambo fulani, na nione halifai katika mambo ya imani, lakini sistahili kuwajibu kwa njia baya. Ninastahili kuwajibu kwa njia ambayo ni nzuri, na nisione swali yeyote ni kana kwamba ni upuzi. Si upuzi, swali ni swali, na mwenye kuuliza anataka kujua. Kwa hivyo even in our country, kuanzia viongozi wetu, hiyo ni kumaanisha kuanzia MCA, hata kama ni mzee wa mtaa, twende kwa machief, twende kwa mapolice, twende kwa governor, twende yani kwa president, twende kwa nani. Yani mtu akiuliza swali ni vyema ajibiwe kwa njia yenye heshima na ufasaha.
Naam, mpenzi mtazamaji, nafikiria time yetu imesonga kidogo, lakini tutatafuta bado time tuzungumzie vijana in a deeper way, na mi hukukumbusha ikiwa unaweza hitaji life coach, yule ambaye anaweza saidia kuzungumza na vijana. Either uko na vijana kwa church pale, kuna vijana wamekusanyika mahali fulani na wanataka mtu ambaye anaweza wa coach, anaitwa life coach, ama kuzungumza concerning na mambo ya kimaisha. Lazima uwe na mtu ambaye ana ueledi wa maisha na wa kuzungumza na vijana. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, Bishop ako hapa, namba zake hupita pale kwenye screen.
Unaweza mpigia kama unataka kumuona physically ako Joy Center Bungoma, pale King of Kings Christian Joy Center, ukienda on your way to CO High School. But number I believe it's more easy, unaweza mtext pale WhatsApp na mkaweza kupangana. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, Bishop, nataka utuambie kwa heri, tukuje part 2 ya pale. Si umekataa kujoin na ungeuliza swali smart, nafikiria tumefika mwisho but Kanjo, sijui kama uko na swali.
Kwa saa hii sina kaswali hivi, but nikisikia nitauliza, mnaweza uliza.
Okay, sawa. Tumeshukuru kwa kujoin siku ya leo pia. Thank you very much for taking your time.
Thank you. Yeah.
Bishop, tumalizie.
Kile ningesema ni kwamba hebu to change, ni kwa sababu if you cannot change, change will change you.
True.
Na kabla ya kufika hapo maisha yani yana change na ni lazima tukubali hivyo. Vile tulilelewa wakati ule, si hivyo tutalea watoto wetu, though mambo ni yale yale, lakini in a different way. Kwa hivyo tuwe karibu na watoto wetu. Watoto wetu, msiogope kuuliza swali yeyote ambayo inaweza kukusaidia, inaweza kukukwamua. Na niseme hivi, yaweza kuwa kile kimesumbua hata serikali, the solution iko kwa kijana, na wakati ambaye anainua mkono anapuuzwa kwa sababu yeye ni kijana. Nakumbuka kuna wakati lori ilikuja hii za kubeba magari za kupeleka labda Uganda na kwingineko, na ikafika kwa hii nini inaitwa flyover, na kumbe pale ile flyover ilikuwa na nini kidogo, hii gari ilikuwa kubwa na ilikuwa tu na inji moja. Kwa hivyo ukiforce hii gari, gari zote ambazo ziko juu zitaharibika. Watu wakaanza kusema hapana, hebu tutoe hii magari, sijui hebu tufanye. Kijana mmoja tu, ka kijana kadogo sana, kamewaangalia tu, kamewasikiza tu, kakasema badala ya kufanya hiyo kazi yote, punguzeni pumzi ya tairi almost 1 inch, halafu gari ikivuka, yani ikienda upande ule mwingine muongeze.
Fanyeni hivi.
Na kumbe hiyo ndio ilikuwa solution.
True.
Wangefanya kazi kubwa sana ambayo ingekaa masaa. Kwa hivyo tusikize vijana wetu nyumbani, kanisani na katika nchi.
True.
Yeah.
Thank you. AC Love, we appreciate your time kulike na kushare. Kanjo, Shi na wote ambao wameweza kujoin siku ya leo. Tumefika mwisho wa show ya siku ya leo. Tupatane next time God willing. Thank you very much kwa nyinyi wote ambao mmekuwa mnatufuatilia on YouTube, pale Facebook. Thank you very much.
Thank you.
Hello? Nimeona umenitafuta.